Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii Habari 24 Channel, ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Leo hii Jumanne ya Novemba 28 ya mwaka huu wa 2023, karibu nikusogezee habari pamoja na matukio mbalimbali yanayotendi au yanayoshika mitandao ya kijamii mbalimbali, hususan tukiangalia matukio ya kisiasa yanayojiri kwenye mtandao wa X ambayo ilikuwa inajulikana zamani kama Twitter. Twitter inajulikana kwa masuala ya habari hizi za kisiasa ambazo zimekuwa zikiendelea hapa nchini, na ni mtandao ambao umekuwa ni maarufu sana kwa wanasiasa wengi kutumia mtandao huu. Sasa miongoni mwa habari ambayo ilikuwa inatembea au ilikuwa imeshika kasi sana kwenye mtandao huu wa Twitter au X kwa sasa hivi ni kuhusiana na lile sakata ambalo lilikuwa linahusu mbunge wa kule Manyara Pauline Gekul ambaye alikuwa ni naibu waziri wa katiba na sheria, ambaye unaibu waziri wake ulitenguliwa baada ya kashfa hizo kuibuliwa na mmoja wa kijana ambaye anamtuhumu kiongozi huyo kwa kumuingizia sehemu za siri chupa, kumuingizia chupa kwenye sehemu zake za siri. Ni moja ya sakata ambalo lilikuwa lina trend au linashika kasi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tangia mwishoni mwa wiki iliyopita na mwanzoni mwa wiki hii. Ni bado ambalo ni sakata ambalo linaendelea kujadiliwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hususan pia kwenye mtandao huu wa X au Twitter kwa zamani. Lakini habari nyingine ambayo nimekutana nayo leo Jumanne ni kuhusiana na sakata ambalo linamhusu tuhuma au kashfa ambazo zimekuwa zikisambazwa kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter zinazomhusu katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo. Ni taarifa ambazo hazijathibitishwa kwa sababu ni taarifa ambazo zimekuwa zinatembea tu huku mitandaoni na zinatembezwa na watu mbalimbali ikiwemo wale wafuasi wa chama kingine, chama pinzani, lakini haijathibitika kama ni kweli ni habari ambazo ni za ukweli au sio za kweli, lakini ni moja ya habari ambayo pia nimeiona ni kusogezea ambayo inatembea pia kwenye mtandao wa X. Sasa habari yenyewe kwa ambaye bado hujakutana nayo ni kwamba ni habari ambayo inamhusu katibu huyo wa Chama cha Mapinduzi Taifa cha CCM Daniel Chongolo, ambaye kuna barua ambayo imekuwa inasambaa kwenye mtandao huo wa Twitter ikihusiana na kujiuzulu kwa katibu huyo wa Chama cha Mapinduzi. Naweza nikakusomea taarifa hiyo ambayo nimeona imepostiwa kwenye ukurasa wa Boniface Jacob aliyekuwa meya wa Ubungo jijini Dar es Salaam. Ni habari hiyo ambayo barua hiyo ambayo inasema namna hii. Ni barua ambayo inaonekana iliandikwa Novemba 27, 2023, yaani jana Jumatatu, ambayo barua hiyo imeandikwa kwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa, yahusu kujiuzulu. Ninakusomea habari hiyo, ninanukuu kwenye barua ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ambayo haijathibitika. Naomba nisisitize kwenye hilo, barua hiyo haijathibitika, inaenea kwenye mitandao ya kijamii. Habari taarifa inasema kwamba yahusu kujiuzulu. Kichwa cha barua cha husika. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunilea na kunivumilia wakati wote wa uongozi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa Aprili 30, 2021 niliteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu wa CCM. Uteuzi wangu ulitokana na mapendekezo yako, upendo wako na uongozi wako wenye mapenzi mema kwangu, kwa chama na taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku chache zilizopita nimechafuliwa katika mitandao ya kijamii. Hali hiyo imenikumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote unapotuhumiwa au kuhisiwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni, taratibu, mihiko na tamaduni za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uridhie ombi langu kwako la kujiuzulu. Neno kujiuzulu likatiwa wino mweusi pale au liko bolded kwa Kiingereza.
Barua inaendelea kusema kwamba natambua kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi wako imara unaolenga kukuza na kustawisha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sipo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka kwa kuhusisha au kunasibisha nafasi yangu ya katibu mkuu na uvumi wa matendo, tabia au mienendo ninayochafuliwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa naomba uridhie ombi langu. Mwisho, japokuwa si kwa umuhimu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu hakuepushe na akulinde dhidi ya hila, husda na watu wote wenye nia ovu dhidi yako, chama, serikali na taifa kwa ujumla, na kuahidi kuendelea kuwa mwana CCM mtiifu wakati wote. Wako mtiifu, ikawekwa pale saini ambayo imeandikwa DG Chongolo, katibu mkuu. Ni habari hiyo, ni barua hiyo ambayo nimeona inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo haijathibitishwa na upande wowote kwa upande wa CCM. Lakini wengi pia walikuwa wakihusisha tukio hilo na kile ambacho kinaendelea katika mkutano wa chama, katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi ambacho chama hicho kinaendelea na mikutano ya kawaida ndani ya chama ya uongozi ngazi ya taifa kuanzia Novemba 27 hadi Novemba 29 jijini Dar es Salaam. Lakini wengi walikuwa wakihusisha mikutano hiyo na kuna kutokuwepo kwa katibu huyo wa Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo limeendelea kueneza uvumi huo kwamba huenda katibu huyo amejiuzulu. Nikipitia kwenye akaunti nyingine ambayo imekuwa imeandika taarifa hiyo, akaunti ya Godbless Lema imeandika taarifa hii, inasema kwamba Godbless Lema yeye ameweka kwenye ukurasa wake wa X, anasema pole sana, nafikiri unao uungwana katika siasa, unapenda chama chako, lakini unaweza kuwa mbali na roho mbaya kwa kiasi fulani. Umetumikia CCM takriban miaka miwili kama katibu mkuu, hukustahili kashfa na dhihaka tunazoziona juu yako. Ulipaswa kuambiwa toka kaa pembeni bila kudhalilishwa. Una watoto, mke na ndugu wengi ambao heshima yako inawahusu zaidi. Nani karuhusu jambo hili? Ni posti hiyo ambayo ameiposti Godbless Lema, akaweka picha hiyo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo. Ni moja ya habari ambayo nimeona inatembea sana kwenye mtandao huu wa X kwa upande wa habari hizo za siasa. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, basi unaweza kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri sehemu mbalimbali duniani pamoja na nchini Tanzania.